Bas, tumdo tugul chamgei. Ngumo boiboi. Chamgei Kapsandana. Ochamegei? Angamwachi chamgei. Ochamegei tugul. Ako mie tumdo. Mnaelewa lugha au tuongee Kiswahili kidogo? Okase tugul? Urangata. Bas, kimi yu akobo akwek aeng. Kakipka kebunu ole loo, ako kakipka tumdong'wong. So mami kiy nekemwoun Santana. Kakomwa pasta kotar kole mami kiy netekemwoun, wewe ingen inye. Ingen kinyoru sang ako ngimeelewani ko shauri ng'ung. Kimeche anyun, makimeche keng'alal ng'al chechang. Santana, kimeche kenai kang'ung. Ialikanech kang'ung ye. Kimeche ketyechin koing'ung yun ak ketien, anityo kekonin anyun itil itit lagokuk kobunchi Teriki cho kakomwa kole ki Teriki. Angakei sait kebo komwa achek. Ako kokurech nyeketien eng kurgat, ak kehandan over rasmi. Kaikas o? Sai tom kemwoe kele kakobunchin. Neng'ung, cho kisich ko chekuk cho tugul cho, lakini nebo Komoi tomo, nyekemwochini koin. Otherwise, okilgei, ma akwek Kapsandana ichegei, ngokilgei chitugul. Amu ngomakinyor kiy nekiamei, ko boriet kot. Ukikosa chakula ndani ya nyumba, ujue hata matata mingi kwa nyumba. Lakini watu wakishiba, kwanza akwek Teriki, ukipata posuma na nyama ya ngoko, kwisha. Kwa hivyo lakwani, rib bicho. Ngalen inye nekekurech. Makekurech inye. Ak ni ngenyewe akoi olimbo kaking'irta Kisumu. Ang'et kilomita 2 sikeit Kisumu. So, ibocheng tuguk cheome is. Otkei. Asi ngopka toek kero nyokamwa chichi tena. Airo ile une sere sere. Bwone chekong, ngesirte mnyo kechutu. Komakimache chi ne kole hii watu yako nakishakuwa wengi sana, hatutaki. Tunataka kuja kula bwana. Kaikas o? Wewe unafikiri hii tumbo inajengwa na mawe? Inajengwa na chakula, baba. Au huwezi kutafuta mbao ndio upige pige? Au kebutul, kaikas o? Otherwise, amu betung'wong rani, ko achek keboiboi, kobwa, kakekoshine, akotuiyo soit ako beliot. Lechin tiong'icho. So, mwende mkae kwa nyumba zenu salama, fanya kazi yenu, somesha watoto wenu, tafuta mbele. Hakuna maisha bila masomo. Wewe umetoka nje, nimefanya upelelezi tangu juzi, najua hata pahali wewe iko, mpaka saa hii mimi najua pahali wewe iko. Lakini hata leo, poa tu sababu iko nyumbani, weka pingu ndani hapa. Tutajua baadaye, wewe enda kazi, ndio watoto yako washibe. Thank you very much. Sitaki kuongeza mengi. Ita sisi haraka. Hatutaki kukaa sana. Tunataka kuja nyumbani. Kaikas o? Ame kuchoyo. Tiaige nyekeamishe ak ketien kang'ung. Kongoi.
Pigia mzee makofi tafadhali.
Asifiwe. Netai kotomo atestai, achame aib boroini akatak akwek tugul eng kainetab Jesu ale ochamegei. Achame ane awekchi kongoi Jehova amu betut nebo rani, betutab Lydia. Ako macham akure Lydia, akure Cherop amu ami gaa. Alen o boiboiyet nebo man. Kanyo amang'une akine oli, kachoche ketuiye ak kanyo. Abwatwa akine ine nekiama emo. Ko kongoi Cherop amu ketuyech rani. Kongoi kabisa. Ko mami kiy netos amwaun, abwoti ale kichamcham kot, mebore kele keitaunen eng kot. Ako kinai kot.
Amalechin chi ng'wan kot, anyiny kot. Ndakimakwanyiny ndakimakimi achek. Kitimakikowektakei tugul chekibo tai. Ko kit kityo neamwaun, gogo, hebu njoo hapa. Cherop. Okochini wasomba kiy netioronu. Cherop. Mache inai ile chepyosani ko kakoet. Chepyosani ko ngibi isoman Biblia komwoe kole chesetab biik ko mi eng Biblia story nebo Naomi ak Ruth. Microphone. Asa, ko ki Ruth ko chepyosetab werit. Ko Naomi ko chesetab bikoi. Eng rani, kakonai akinye Naomi kole kakekono lakwet kirasmi eng kap Cheptirgei. Birib gogo ini eng eunekuk tugul, eng ng'omnoteng'ung tugul, eng kakileng'ung bo kei tugul, irib gogo ini. Asa amu ngibisoman atindiondenoto komie komwoe kole kimoche kwechikei Ruth, Naomi emet neking'ete eng tai. Kolechin Ruth mameten, kolech wechikei wektakei kong'wong amu makomi, kikosirto en boiyot. Kolech mameten, kibendi tuwai, biikuk koeku biikchu. Kamuktaindet nebiote koeku Kamuktaindenyu. Amache alechin Cherop, biikab gogo ini ko chekuk kong'ete rani. Mungu neote gogo ini, biot, ameot askanamwa, kanyamwaun rani. Biot Jehova nesobei. Bwana asifiwe. Nesire noto, biteke kot ng'oliotab Jehova. Kale ngisoman eng kitabutab Kalewenaik 31 koite 29 yun. Kale tweku, kale chepyoso, kale kwondo, kale ng'o ne tos nyor kwondo nenyolunot neu rani nebo bomurtong'wane? Tos ng'o nenyoru neu nito? Kale tweku eng kamining'etab kei. Kale aib, kale ng'ete kotoko kemoi akomusta akwai kasisiekchi, kale maimisokse tainyi. Bwana asifiwe. Ngumorobokwo. Kale u melit neibune tuguk koib bitonin akochop akoib akochop kwalda. Ko kamwaun Cherop, biyai boisiet amu anget ale meisaratan ak ikilgei. Singoek ngomasta to ko kong'ung nekemoshini. Mekany kemoshi kong'ung ilechi ui eng kalyet ak kwame chito rubet. Bwana asifiwe. Morobokwo mboleye. Mami chepyosok alak nyingilechi kono beek kole olo olo. Matinye bei. Kawat kikobek. Kabombo ainab cheborwa kangaite kikotyech tuga. Bwana asifiwe. Mulekito ainab chebororwa. Ane komarome ainab chebororwa, arome moiben lakini ae chebara. Meutie to yesirto, nake bei. Amekochi bei ichekei, kochi amitwogik. Bwana asifiwe. Ko akoi yoto, birib chepyoseng'ung bo ikoi. Mwende mtembee, mwende mkae chini.
Asifiwe, asifiwe tena. Tuko na furaha sana, hata hatujui tuseme namna gani, lakini twasema karibu. Yaani, tumefurahi sana. Hata sijui niongee Kiluhya ndio muweze kusikia, lakini Nyasaye akulinde.
Sema kidogo.
Nijaribu kidogo. Urio mno. Asante kwa kutupea msichana. Yaani, karibu mama. Kwa sababu chenye tutaweza tu tukasema ni kwamba huyu msichana wetu, yaani mumetupea kitu chenye tulikuwa tunataka. Hatuna kitu kikubwa kama chenye hicho chenye mtaweza kutupea. Hakuna zawadi ambaye mumetupea iliyo kubwa kupita hiyo. Karibu mama. Sisi kwa niaba ya mashangazi twasema ya kwamba Festus, tuchungie hiyo bahasha yetu. Dhamana sana. Asante sana kwa sababu leo hii umeifungua, tumeiona na tunasema asante. Vile umesikia huku, hatutaki haya maneno yachelewe, na tumesikia haya maneno hayatachelewa. Very soon tunawaita sasa mkuje nyumbani. What we can say ni kwamba Mwenyezi Mungu awalinde, mchunge boma, boma ikuwe nzuri. Festus, ni wewe ndio tunaambia hivi sasa. Tuchungie hiyo. Chunga watoto yetu. Yetu tu ni baraka yenye tunawaongezea.
Tuko hapa kwa minajili ya kazi ambayo iko mbele mwetu ambayo tumeandaliwa na Lydia. Nataka niseme kwamba ni asante kwa wazazi pamoja na Lydia kwa kuandaa sherehe kama hii. Nataka niseme ni kwamba watu wengi wanachukua muda ili kwamba wanafanya hawa hawafanyi. Sisemi kwamba ni lazima tufanye sherehe kama hii, lakini ni heri kama sisi tunaweza kupaswa kuweza kufanya ili kwamba wazazi wajuane. Nataka niseme nishukuru hivyo. Nataka nishukuru pia Festus, ingawa ni mara ya kwanza kumuona, lakini nataka niseme ni kwamba kwa vile huyu amekuwa kanisani wakati fulani tulikuwa pamoja na baadaye akaenda. Nataka sema kwamba ingawa imekuwa shortcut, lakini nataka niseme ni kwamba ni kazi ambayo ni nzuri. Kitu ambacho nataka niseme siku ya leo, nataka niseme kwamba watu huwa wanapanga sherehe, wanapanga kwa muda mrefu sana na wanatumia pesa nyingi. Na nataka niseme ni kwamba, nataka sema kwamba kama Lydia pamoja na wazazi wake na mandugu na madada walipanga kwa muda mrefu. Lakini nataka niseme kwamba ingawa yeye ameweza kuonja nyumba, nataka niseme siwezi nitaki nifiche, lakini kuna watu wengi wanapanga harusi, wanapanga shughuli nyingi, lakini hawapangi vile watakavyo kwenda kukaa. Wanakaa kwa muda mfupi, wanaachana. Kuna watu ambao waliona siku moja na kwa ndege, wakafanya sherehe kwa ndege, siku mbili tatu wakaachana. Lakini nataka niseme kwamba niwape changamoto vijana pamoja na wazazi ambao wanapanga mpango, ni kwamba ni heri saa zile tunapopanga sherehe za watoto wetu tuweze kuwaombea na kueleza mambo ya nyumba. Watu wengi wanasema kwamba nyumba ni ngumu, lakini sio ngumu. Hata saa hizi nafikiri kuna wengine wamejiandaa ili kwamba wakati wataongea watasema kwamba nyumba ni ngumu, ni kuvumilia na kadhalika. Lakini nataka niseme kwamba nyumba ni kitu cha maana sana, na nyumba huwa wanakaa kwa upendo. Saa zingine kuna shida inatokezea, lakini nataka niseme kwamba kwa wale wanaendesha pikipiki, wenye wako na magari, nataka niseme kwamba pikipiki na gari ni mzuri sana, lakini saa zingine inaleta shida njiani, lakini inatengenezwa na inaendelea. Hivyo ni kwamba manyumba zetu tunapaswa kufanya hivyo. Saa zingine inapata pancha na kazi lazima iendelee, kusudi watu wasiseme kwamba nyumba ni ngumu. Nataka niseme kwamba Paulo alisema kwamba akasema kwamba kwa Kalenjin akasema kwamba mwito chamiet. Ni kwa nini alisema hivyo? Alisema hivyo kwa sababu kuna mapendeleo watu hata kila mahali, kwa kazi, kwa kanisa na kadhalika. Upendo inaendelea hivyo, lakini inafika wakati mwingine ambapo inaleta shida kidogo, lakini tunapaswa kurudi na kufikiria na kuweza kuendelea hivyo. Katika kitabu cha Methali ambayo nataka nisome, Methali 12 mstari wa kwanza, na hapo ni kwamba tunaelezwa kwamba kwa mafunzo ni kwamba kuna watu wengine hawataki kusikia mafunzo. Ndiposa tunaelezwa kwa kitabu cha Methali 12 mstari wa kwanza, kila mtu apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa na kama mnyama kulaaniwa. Nataka niseme ni kwamba mafunzo ni ongoing. Wakati huu saa zile tunaongea juu ya Lydia na labda Festus, hatuongee juu ya hao peke yao, lakini hii inagusa kila mmoja wetu. Na tukienda kwa sherehe kadha kadha wa kadha, tunapata mafunzo ambayo itatusaidia ili kwamba tuweze kuendesha manyumba zetu kwa njia ambayo inafaa, njia ya Ukristo. Na nataka niseme ni kwamba Biblia iko inasema wasiwasi kwamba kusema kwamba sisi tunapaswa kumcha Mwenyezi Mungu wakati wote. Na akasema kwamba mwanzo wa hekima ni kumjua Mwenyezi Mungu. Hekima lolote ambalo mtu anataka kuijua ni kwamba la kwanza ni kuheshimu Mwenyezi Mungu.
Na hayo yote utaweza kupata. Nataka niseme kwamba kanisa ni kitu cha maana sana tukiweza kuendelea, kwa vile mafunzo iko, na kuna watu wengine hawataki mafunzo. Ukichunguza maishani mwetu, mtu ambaye anaelezwa kitu anasikia ni heri, lakini kuna wengine ambao hawataki, wakielezwa kitu moja kidogo tu amekasirika na kwenda. Kwamba wakati wa mwisho, katika kitabu cha Deuteronomy 28 mstari wa 1 na kuendelea, tumeambiwa kwamba tukimtii Mwenyezi Mungu tutapata mali ya dunia na tupate ya mbinguni. Na akasema kwamba kinyume cha hicho au kinyume cha hizo ni shida nyingi na shida ambalo watu wanapata. Lakini nataka niseme ni kwamba Biblia imetueleza kwamba tukimcha Mwenyezi Mungu tutapata. Kwa Kalenjin komwoe kolen kenyoru akwaiyet nebo ng'ony ak kenyoru nebo barak. Lakini watu wengine wanasema kwamba tunatafuta ya mbinguni, lakini kabla ya kuja mbinguni ni lazima tunatafuta hii, ili kwamba watoto wetu waweze kusoma, ili watoto ambao watoto wenu waweze kuzaa, kuendelea vizuri. Kama sherehe hii imegharimu pesa, na hiyo ni pesa. Na watu wengi wanasema kwamba tutafute tu ya mbinguni, lakini Biblia inatueleza kwamba tutafute ya, imetueleza kwamba tutapata unono wa hapa na wa mbinguni. Hayo ni baraka ambayo tunapata. Lakini nikimaliza, nataka niseme ni kwamba tuko na furaha siku ya leo kwa ajili ya hii sherehe. Na tunajua kwamba hatuwezi tukaficha kwamba ni kwamba mnaanza, ni kitu ambacho mnaendelea. Lakini nataka niseme kwamba muendelee hivyo. Kwa vile hatutaki niseme mambo mengi ati mnaanza kwenda kuanza, na tunajua kwamba mmeanza. Lakini nataka niseme kwamba wale ambao wanaanza, nilianza kusema kwamba watu wanapanga sherehe kwa muda mrefu, lakini hawapangi kwamba maisha ya baadaye itakuwa namna gani. Tuweze kuona kwamba tumepanga ya hapa ya sherehe, na tupange kwamba maisha inatutegemea. Na kututegemea ni kwamba ni kazi, kufanya bidii, kufanya kazi kwa bidii ili kwamba shida isiweze kutoka nyingi. Nataka sema labda watu wanasema kwamba muito chomyet. Nataka niseme kwamba watu ambao labda watasimama na kusema kwamba kot ko korom, kot ko korom, kot ko makorom. Kot ko keyai boisiet, keyai kasit, asikobit kotestai konyor lagok kiy age tugul kosoman komie ak ng'alek chechang. Ole muitoi chomyet ko yemami kiy, yemami kiy kot nekeame. Yemami kiy nekeame eng kot, kemuitoi. Kemuitoi chomyet kele ngemuite. Amu kotakemuite yes komi mutai koroboni, kekere kele mutai karobon kobitu beek. Ko mising ko ngeyai bidii eng kasit, ngeyai bidii eng kasit eng kiy age tugul, kenyoru borotet eng ng'wonynduni. Komi ng'alek kidogo cheu puncture cha kanyor karit kidogo kechobe kotestai. Lakini muitaet nebo rubet ko korom. Lakini mamache amwa ale kimeto kot. Kiyai bidii. Kakamwa ale ongen ole achek pastaek ngemwa kele kakitar ko kakitou, lakini ngatar kouni. Kitun anyoru biik chebo counselors chebo baada ya post election violence nekitestai. Kuna watu ambao walikuwa kwa wa IOM, walikuwa wanatembea ili kwamba waweze kueleza watu vile wanavyoweza kuishi na kadhalika. Lakini nikaeleza kwamba, nikauliza swali ambayo nikiwa pastor singejua, lakini iliweza kunisaidia. Nikamweleza kwamba nyinyi ni counselors, mnaambia watu wakae, na kuna kitu ambacho imenishinda. Saa zingine unaambia mtu kwamba umeishiwa, huna pesa, anasema kuishiwa si ugonjwa. Nikaambia, utaeleza mtu kama ni nini hiyo? Akasema kwamba unamweleza afanye bidii. Mtu sana sana sisi tukiwa mapasta tunadanganya watu. Mtu akiwa na shida kelechi, tunaeleza kwamba avumilie, kuishiwa si ugonjwa. Kweli si ugonjwa, lakini tunaambia watu fanya bidii na bila shaka utafanikiwa. Kwa hivyo, asante Lydia. Nataka niseme kwamba ni asante tu kwa siku ya leo ambapo mmekuja. Nataka niseme ni kwamba Mambo mengi sitaki kuwafunza kwa vile mumeshaanza nayo, lakini nataka niseme ni kwamba kwa maisha yenu mtegemee Mwenyezi Mungu na Mungu ataweza kuwasaidia ili kwamba muzidi kuendelea na maisha yenu.